Hi everyone, my name is Ezekiel Chavala. Welcome to Chavala Music Academy. Na siku ya leo kuna kitu kizuri sana ambacho nimekuandalia kwa ajili yako. Tuko katika ufunguo wa A na tunafanya wimbo unaitwa I Surrender au na yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwake Ee Mwokozi natoa sasa. Okay, this is the key of A na naenda kukuchambulia kodi zote ambazo nimezifanya katika ufunguo. Lengo ni kupiga chorus ya yote kwa Yesu, halafu naenda yote kwa Yesu, halafu naenda yote kwako Ee Mwokozi natoa sasa. Okay, tunaanza I Surrender. Tunaanzia namba sita. Angalia tonic solfa zangu ni namba 1 ambayo ni A major, namba 2 hii hapa ni B minor, namba 3 C sharp minor, namba 4 D major, namba 5 this is E, namba 6 F sharp minor, namba 7 G sharp diminished na namba 8 ambayo ndio hii hapa hii. Kwa unachokifanya unaanza kupiga kuanzia kwenye namba 8 alafu unashuka descending order ya hii scale yako, kwa maana do do re do re mi fa sol la ti do. Sasa unaanzia kwenye do ti la so fa, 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 so fa mi re do, do do fa do, la la so fa mi re do ti do. Kwa hiyo naanza sasa. Okay, tunaanza namba 6 inakuwa hivi. Hii hapa ni freti ya 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Freti ya 9 unatengeneza shape ya D hii hapa. Kwa maana ya ndio ungeweza kuipiga hivi ikiwa D ya kawaida, lakini sasa unaipiga D ile ya kupiga mpaka uzi wa kwanza namna hii. Kidole chako namba 1 kinakamata uzi huu ni wa 3 chumba namba 9, kidole namba 2 uzi wa kwanza chumba namba 9, na kidole chako namba 2 kinakamata pale kwenye chumba namba 2 pale freti ya 10. Kwa hiyo inakuwa yo. Hii hapa inaitwa A major hii.
Ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo inakuwa yote te. Sasa te yako inakuwa hivi. Kidole chako namba 1 kinalala kabisa kwenye uzi namba kwenye freti ya 7 pale. Hapa kwenye freti ya 7 unalaza kabisa kile, alafu kidole chako namba 2 unakamata uzi wa pili freti ya 9 pale. Yeah. Kwa hiyo inakuwa yote, alafu kwa hii hapa namba 6 ambayo ni F sharp minor hii. Kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa kwanza freti ya 5, alafu kidole namba 2 kinakamata uzi wa 3 freti ya 6, na kidole namba 3 kinakamata uzi wa pili freti ya 7. Inakuwa noti ya la. Alafu la so. So hii hapa ni E major hii. Inakuwa na shape kama ya D, lakini kwa sababu umepigia pale mbele unaikamata hivi. Ni shape ya D ambayo umeipigia kwenye freti ya 4 hapa. Freti ya 4 inakuwa vile, ambayo ungeweza kuipiga hii namba 5 hiyo ambayo ni E major inakuwa pale. Alafu napiga fa. Fa ni hii hapa nimeilaza hivyo, ambayo ni namba 4 yangu, ambayo ningeweza kupiga hii hapa D major. Kwa hiyo inakuwa pale. Inakuwa namna hii, inakuwa namna hii, ni noti ya fa. Kwa hiyo ukiunganisha sasa hizo unazozipiga maana yake itakuletea, naweka tu uzi kwa ajili ya kusupport kutengeneza base atmosphere, kwamba kodi iwe imejaa, lakini kitu kile kile ukipiga hivi ukipiga hivi ni kitu kile kile kimoja. Kwa hiyo inakuwa alafu naenda 5 4 3 2 alafu 1. Tuanzie mwanzoni, yote kwa Yesu, alafu yote kwa Yesu, alafu naenda yote, do ya chini kwa maana A1, alafu A2, hii ni A3. Kwa yote, alafu 4 1 6 6 5 4 3 2 1, alafu 7. Hii hapa ni G sharp diminished. Nilikufundisha kodi namba 7 ni diminished chord hii inaitwa G sharp diminished, ambayo unakamata pale kidole chako cha kwanza kinakamata uzi wa 4, amini uzi wa 3 fret ya 4, kidole namba 2 kinakamata uzi wa 5 pale fret ya 5, na kidole chako namba 3 kinakamata uzi wa 3, uzi wa 4 fret ya 6 hivi. This is called G sharp diminished chord. Ni namba 7 hii, huwa inamalizika vizuri sana kwenye kufunga mizunguko. Kumbuka kazi ya diminished chord nilisema kazi ya kwanza diminished chord zinatumika kama passing chord, lakini kazi ya pili diminished chord zinatumika kama substitute chords, na kazi ya tatu zinatumika kama kodi za kumalizia mizunguko, chords za kumalizia mizunguko. Hizo ndizo kazi kuu tatu za diminished chords. Kwa unaanza yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi natoa sasa. Hizi hapa ni passing notes ambazo najaribu kuziweka ili kujaza mzunguko. Kwa hiyo yote kwa Yesu, alafu 4 2 2 ni version ya juu, alafu what am I doing? Angalia, kwa napiga soul music inapendeza sana. 4, alafu hizi zote mbili hizi ninachokifanya napiga 4 Alafu mbili, alafu kwenye mbili sasa na hiki kidole viwili maana yake ni sana vimeshika pale pale, ila hiki kidole inakuja kukihamishia hapa. Kwa hiyo inakuwa hivi. Alafu nazipiga zile nilizozishika tu. Alafu na tena nahamisha kidole napiga nyuzi za bass. Kwa hiyo ni kitu kile kile kimoja, kodi ile ile moja, lakini nime extend kwenye nyuzi nyingine. Kwa hiyo inakuwa zinatumika kama passing notes. Kwa maana ukishatoka basi ukiwa na electric guitar lako afu umelipiga effect vizuri ya chorus hivi au ni kitu kingine pale, ukipiga hii melody inakaa vizuri sana. It sounds so sweet. Angalia. Yote kwa Yesu. Alafu yote kwa Yesu. My name is Ezekia Chavala from Chavala Music Academy. Unaweza ukasubscribe channel yangu YouTube. This is Chavala Music Academy. Unaweza ukaenda Instagram ukanitafuta kwa Ezekia_Chavala. Ukienda TikTok ni Ezekia Chavala. Until next episode, God bless you. Endelea kunifuatilia, kuna vitu vingi ambavyo utajifunza kutoka kwangu na Mungu akubariki sana. Ukitaka mafunzo private, mafunzo ya guitar private, tafuta kwa namba ya simu 0621 029 725. God bless you. Ciao.